Hujambo mtazamaji na karibu katika kipindi chetu cha Ijue ASDP2. Katika kipindi hiki tunaangazia juu ya utekelezaji wa programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mimi ni Matias Kanal. Programu ya kuendeleza sekta ya kilimo nchini Tanzania ASDP2 inatekelezwa na wizara za sekta ya kilimo kwa kushirikiana na wizara washiriki, washirika wa maendeleo, sekta binafsi, asasi zisizo za kiserikali, wakulima, wafugaji na wavuvi. Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Dr. Charles Tizeba anaelezea umuhimu wa sekta ya kilimo.
Labda nianze tu kwamba kilimo Tanzania ndio kila kitu. Nitakupa tu mfano. Asilimia hii 65 hii au 70 tuseme ya watu ambao wanategemea kilimo moja kwa moja kama shughuli yao ya maisha. Ukiongeza kipato chao mara mbili tu, kwamba mtu aliyekuwa anapata shilingi milioni 3 apate milioni 6, tayari tumevuka hiyo hatua haraka iwezekanavyo. Na hili ni jambo la msimu mmoja au miwili ya kilimo, wala sio jambo la misimu 10 ya kilimo. Ni jambo la msimu mmoja au miwili ya kilimo. Mwaka jana tumevuna kilo za pamba tani 133,000, na wanaolima pamba kwa makadirio ni watu wengi sana. Mikoa karibia 17 sasa hivi tunalima pamba. Tunakwenda kwenye tani 600,000 au 700,000. Sasa hiyo tu ongezeko la kutoka tani 133,000 mpaka kwenda kwenye tani 600,000 au zaidi ni ongezeko la mara 4. Maana yake kipato cha hawa wananchi wote hawa waliomo kwenye pamba kitakuwa kimeenda mara 4 ya walivyopata mwaka jana. Ndio maana mimi huwa nafika mahala nahamasika, nawaambia Watanzania wengine tunaokutana nao kwamba malengo yetu ni kuwa nchi ya kipato cha kati mwaka 2025. Lakini kwa ari hii na utendaji chini ya rais wetu tunaoendelea nao, na hakika mwaka 2021 22 tutakuwa tumeshakatisha, tumefika kwenye hiyo status ya kipato cha kati.
Programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili imelenga kuongeza uzalishaji na tija, kufanya kilimo kiwe cha biashara na kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi, na kuongeza pato la wakulima, wafugaji na wavuvi, na usalama wa chakula na lishe. Kwa mara nyingine tena, Waziri wa Kilimo Dr. Charles Tizeba anathibitisha hili.
Programu hii tunayoifanya imelenga kwanza kutuhakikishia mambo makuu mawili: utoshelevu wa chakula, watu wanaita usalama wa chakula wengine, lakini pia lishe bora. Tukishakuwa na haya mambo mawili, kwa uhakika tutatoka pale, tutakwenda hatua ya kufanya biashara ya kilimo, commercialization. Tukishafika hapo, ndio hilo niliokuwa nazungumza, kipato cha wananchi kitaongezeka. Kitaongezeka sasa kwa namna gani? Kwa kuongeza thamani, kwa kujenga viwanda, sijui kwa kufanya nini, chungu mzima, mambo ambayo tumeyatazama.
Bila shaka, Wizara ya Kilimo kupitia sera zake inaakisi kwa kiasi kikubwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuchagiza utendaji wa serikali hususani katika kumuinua mkulima. Dr. Charles Tizeba, Waziri wa Kilimo, ana ujumbe mahususi kwa wadau wanaotekeleza programu hii ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili.
Hapa nachokiomba kila mdau aangalie role yake, anachoweza kufanya katika hii programu, na wale wanao fursa ambazo zitajitokeza waweze kuzichukua haraka iwezekanavyo na kuzifanyia kazi. Jambo linalosikitisha ni pale ambapo tutakuwa na mpango mzuri kama huu halafu ukabakia kuwa karatasi tu juu ya meza au kwenye makabati badala ya kufanyiwa kazi field, tukaona matokeo yake. Kwa hivyo ni jambo mtambuka, linahusu wizara nyingi sana, Sisi Wizara hii ya Kilimo tumejihusisha na maandalizi kwa kushirikiana na wengine, ndio tutasimamia kwa makini, lakini niombe sana wizara zingine zinazohusika na hili zote kwa pamoja wanafahamika, tushirikiane vizuri, tutekeleze huu mpango kwa ufanisi ili Watanzania waweze kunufaika na maisha yao.
Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI ni mdau mkubwa katika kuendeleza sekta ya kilimo. Asilimia 75 ya rasilimali fedha inaelekezwa katika halmashauri kote nchini. Na nini mchango wa TAMISEMI katika kuendeleza sekta ya kilimo hapa nchini? Waziri mwenye dhamana ya kusimamia TAMISEMI, Mheshimiwa Suleiman Jafo, anaelezea.
Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba viongozi wote wahusika katika swala zima kupeleka mbele sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi, sekta ya mifugo kwa ujumla wake wanashiriki ipasavyo, kwa sababu lazima waelewe vizuri hii programu hii kwa kina. Na ndio maana jukumu letu kubwa kutokana na hilo ni tulichofanya ni kwamba kuwawezesha viongozi wote hasa kuanzia ngazi za mikoa. Tumetoa mafunzo kwa wakuu wote wa mikoa, kwa makatibu tawala mikoa, kwa maafisa kilimo na mifugo na uvuvi wa mikoa, na hili tumefanikisha karibuni mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hiyo haitoshi, tulienda vile katika ngazi za wilaya. Tuliwapa mafunzo haya ya kupata uelewa wa kutosha wakuu wa wilaya, wakurugenzi, maafisa kilimo, manunuzi, wachumi na hali kadhalika. Ukiangalia kwamba kwa ujumla wake wote tumeona kwamba kila mtu ambaye anahusika katika eneo hili wote tumeweza kuwawezesha, kwa sababu lazima tuongee lugha moja katika eneo hili.
Ni upi mkakati wa TAMISEMI katika kusimamia rasilimali watu na fedha wakati wa utekelezaji wa ASDP2 ili kupata ufanisi? Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Jafo, anatutoa tongotongo.
Katika swala zima la serikali za mitaa kuna yale mapato ya ndani, lazima naye yashiriki kuhakikisha tunafanyaje katika kuhakikisha kwamba swala la programu ya ASDP2 inafanikiwa vizuri. Niwasihi sana hasa madiwani, wakurugenzi na watendaji wote wa serikali za mitaa. Sasa tujipange kwa pamoja kuhakikisha kwamba kwanza tunakusanya mapato katika mamlaka zetu za serikali za mitaa, kwa sababu mapato hayo mengine yatasaidia katika swala zima kuendesha, kusukuma programu iende vizuri, lakini mwisho wa siku twende kuhakikisha tunasimamia programu hii ambayo ya awamu ya pili, ambao Watanzania na rais wetu wana imani kubwa sana itapata mafanikio makubwa. Kwa hiyo imani yangu kwamba wote tutashirikiana kwa pamoja na wananchi na mwisho wa siku tuweze kupata mafanikio makubwa. Asanteni sana, naomba tushirikiane kwa pamoja.
Sekta ya kilimo ina mchango mkubwa katika maendeleo ya uchumi wa viwanda. Waziri mwenye dhamana ya kusimamia Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Mheshimiwa Charles Mwijage, yeye anaelezea umuhimu wa sekta ya kilimo katika uchumi wa viwanda.
Kilimo kinategemewa kuwa kitaleta maendeleo ya viwanda. Kwanza, viwanda vingi vinategemea malighafi kutoka kwenye kilimo. Tunaweza kusema asilimia 40.2 ya viwanda vyote vinachakata malighafi kutoa chakula, malighafi kutoa vinywaji. Lakini viwanda tunategemea vichakate mazao ya ng'ombe au wanyama kupata ngozi, kupata maziwa, lakini tunategemea viwanda vichakate kuweza kupata mavazi, textile unit ambayo ni kama 1.42%. Kwa hiyo kilimo kinalisha viwanda. Maendeleo ya viwanda kwa namna hiyo yanategemea kilimo. Viwanda ni mteja wa kilimo, lakini na kilimo ni mteja wa viwanda, vice versa. Kwa mfano mbolea zinatoka viwandani. Kwa hiyo tunategemea mbolea inayozalishwa viwandani ikatumike kwenye mashamba. Kwa hiyo bila kuwa na mashamba mbolea haitapata soko. Kwa namna hiyo hiyo tuna pembejeo za kisasa. Pembejeo kuanzia zile kubwa matrekta mpaka na zana ndogo kama majembe yanatengenezwa viwandani na yanatumika kwenye kilimo.
Aidha, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji anatoa ufafanuzi zaidi juu ya jukumu la wizara anayoiongoza katika kipindi chote cha utekelezaji wa ASDP2.
Kwanza ni kutafuta masoko. Kabla ya kuboresha haya masoko yaliyopo, lazima tukubaliane kwamba tunapo implement ASDP2 watu wakazalisha kwa tija, utakuwepo uzalishaji mkubwa. Kwa hiyo tunafanya kazi ya kutafuta Masoko ya kutosha ndani na nje ya masoko. Lakini kwa kushirikiana na wizara nyingine tutaboresha miundombinu ya masoko. Lakini kwa mahusiano yale yale na programu ya ASDP2 ni swala la kuhakikisha kwamba bidhaa ile tunayozalisha kutoka kule kwenye kilimo, kutoka kwenye viwanda, lazima iwe bidhaa yenye viwango na ubora wa hali ya juu, ili bidhaa yenyewe iweze kutusaidia katika masoko, sio kuwakamatia masoko. Lakini viko vikwazo katika mazingira ya kufanya biashara, na wakati mwingine bidhaa zetu zinashindwa kuwa shindani kutokana na kuwa na tozo ambazo hazina maana, urasimu wa kiutendaji ambao unapelekea yule aliye katika shughuli kuwa na gharama zaidi. Tutajitahidi kuhakikisha tunapashwa, si kujitahidi, tunapashwa kuziondoa na tunaziondoa. Zimeainishwa kwenye blueprint ya wepesi wa kufanya biashara na zitaondoka.
Ndugu mtazamaji, bila shaka umeelewa kwa ufasaha kwa kiasi kikubwa kuhusiana na ASDP2. Hadi kufika hapo, sina budi kusema swadakta. Usikose kutazama mwendelezo wa kipindi cha Ijue ASDP2. Kwa niaba ya timu nzima ya kitengo cha mawasiliano Wizara ya Kilimo, jina langu ni Matias Kanal.